Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Balozi Pindi Chana leo imetangaza kuwa itatoa zawadi ya shilingi milioni 500 kwa wachezaji wa Taifa Stars endapo itafanikiwa kuiwezesha Tanzania kufuzu kucheza fainali za AFCON za mwaka 2023 zitakazofanyika nchini Ivory Coast. Ahadi hiyo imetolewa leo muda mchache na waziri, ikiwa ni saa chache zimekaribia kabla ya naibu waziri Hamisi Mwinjuma ambaye yeye ataelekea Misri kuungana na Taifa Stars ambapo itacheza mchezo wake wa tatu dhidi ya Uganda. Stars inacheza mchezo huo na Uganda nchini Misri kwa sababu Uganda imefungiwa uwanja wake wa nyumbani haujakidhi vigezo na CAF, hivyo wanalazimika kutumia Misri kama uwanja wao nyumbani. Huyu hapa naibu waziri Hamisi Mwinjuma kabla ya kumkaribisha waziri Balozi Pindi Chana.
Wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mama yangu Daktari Balozi, bado nachanganya kati ya balozi na daktari, ipi inatakiwa itangulie? Pindi Hazara Chana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yangu Saidi Yakubu, waheshimiwa viongozi, ndugu zangu sana waandishi wa habari, karibuni sana. Mi kazi yangu ni ndogo tu, Mheshimiwa Waziri, ni kukaribisha. Na waandishi hawa ni watu wa michezo kweli kweli. Yaani mimi binafsi sura nyingi nimekuwa nikiziona miaka nenda miaka rudi kwenye masuala ya michezo. Wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala haya, na nafikiri kama ambavyo Watanzania wengi wanataka kuona ni maelekezo na mwelekeo wa serikali kuhusiana na jambo ambalo tumewaitia ndugu waandishi hapa. Kwa mimi nisipoteze muda, nikukaribishe. Najua yote ambayo pengine ningetaka kuyasema wewe yanatakiwa kuwa kwenye statement yako, unatakiwa wewe ndio uyawasilishe kwa taifa hili. Kwa hiyo nikukaribishe, najua habari ni njema sana na watu wa michezo leo watatoka wanacheka. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, Naibu Waziri, wizara yetu hii muhimu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitambue pia uwepo wa Said Othman Yakubu, Katibu Mkuu Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu, naye yupo njiani anakuja. Lakini pia tunaye Ali Tembele, Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Michezo, dada yetu mpendwa Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo Tanzania, Athuman Nyamlani naye anakuja, makamu wa rais wa shirikisho. Wenzangu, niseme itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha asubuhi ya leo kukutana hapa sote tukiwa wazima, lakini vile vile kwa heshima na taadhima niendelee kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuithaminisha tasnia hii ya michezo kwa kuipa kipaumbele katika kipindi hiki cha uongozi wake. Wakati tunaadhimisha miaka miwili ya utawala wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia sekta hii ya michezo mambo yanakwenda vizuri sana. Juzi na jana timu zetu kubwa mbili zimecheza katika uwanja wetu wa kimataifa wa Benjamin Mkapa, na mmeshuhudia magoli yanavyoingia vizuri sana. Kwa kweli tuwapongeze sana sana vijana, tujiunge katika michezo, tujitokeze katika michezo, tuonyeshe kwamba uwezo tunao, lakini pia tuendelee kuitangaza nchi yetu katika level ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, asubuhi ya leo lengo la kukutana hapa kwanza ni kutangazia umma kwamba timu yetu ya Taifa Stars sasa inakwenda kucheza kule nchini Misri. Kama mnavyofahamu, timu yetu hii muhimu iko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kuwania kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, African Cup of Nations. Kwa hiyo timu yetu tayari imeshaondoka, iko pale Misri. Hii ni timu yetu ya taifa, Na inakwenda kucheza dhidi ya Uganda, tunaita The Cranes, Uganda Cranes. Mchezo wa awali utachezwa tarehe 24 Machi katika mji wa Alexandria, na mchezo wa marudiano kama kawaida lazima waje wachezee nyumbani katika uwanja wetu huu maarufu sana wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawajibika kwanza kulitambua hilo kwamba Taifa Stars sasa inakwenda kucheza huko. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa mashabiki wa timu yetu hii ya taifa, tujitokeze kuishangilia timu hii. Lakini kama utamaduni zisizopungua shilingi milioni 500 endapo timu yetu itafuzu kushiriki fainali za AFCON. Kwa hiyo donge nono milioni 500, milioni 500 ziko hapo zinasubiri kuhusu utaratibu. Endapo timu yetu ya Taifa Stars itafuzu kuingia fainali za AFCON. Kwa hiyo mwaka huu AFCON ni yetu.